Acha yule huyu jamaa aliyeleta material wanaojenga Lutheran hapo ndio tuliyomchukua mwanzoni, tukaacha, tukarudi sasa, tukaenda kutafuta mtu mwingine, tukapambanisha huko, akaleta huyu ambaye ndio ametuletea hii zigo, na ndio tayari process inafuata. Kwa hiyo tulichelewa kwa mtindo huu.
Mnategemea sasa jengo litakamilika lini? Vipi? Fundi.
Ni mwezi wa kwanza tayari itakuwa imeshakamilika.
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza mwishoni.
Mwezi wa kwanza, labda mwishoni.
Mwishoni kwenye tarehe 30.
Itakuwa imekamilika. Sawa, ujitahidi ujenge. Mhandisi umeshapita kukagua?
Nimeshakagua.
Ukaweka maelezo yako. Daftari lipo la kutoa maelezo ya mhandisi. Ulishatoa maelezo yako, waendelee. Sawa, mjenge vizuri isije pakapasuka.
Asante.
Tofali najua ni nzuri. Zimetoka magereza.
Ndio.
Haya, mjitahidi. Na changamoto hapa ambayo nilikuwa nayafuatilia mimi kwenye maandishi, sijafika hapa.
Ndio.
Mradi hauendi. Fedha imeingia muda mrefu. Kwa hiyo heri imekaa tu. Kwa sasa sitaki hicho kitu.
Sawa.
Itabidi mfanye kazi mchana na usiku.
Ndio.
Kwa sababu unajua wanafunzi wetu hapo ni wengi, madarasa na hayatoshi.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana serikali imeleta hela zote kwa 100% kuhakikisha kwamba jengo linakamilika.
Ni kweli.
Sasa itakuwa ni ajabu tunakuja kufungua shule hapo jengo halijakamilika. Itaadhibu watu.
Ndio maana tunakazana kazana kufuatilia, wafuatilia hata mimi nilikuja huku kwa ajili ya hiyo, maana kuna kufuatilia mazingira haya hawakuwa ya kwanza na nikawa nimekuja kuhakikisha ili wapandishe
Lakini kila hatua mnayofika mwajulishe wahandisi.
Ndio. Hata hapa walishindwa, wameshapandishwa walikuwa wanamsubiri huyu aje akague kwanza.
Kwa hajaji.
Amekuja, ndio maana tulikuwa wanaendelea leo. Sasa ndio wanaanza kupandisha ngozi, maana walikuwa wanasubiri.
Sawa. Okay, kila hatua. Kwa sababu ikileta shida na wewe ulifanya bila kukaguliwa, gharama yako.
Sawa.
Na nyinyi wasimamizi.